As how I told you, Coco ni kipande ambacho hata wajasiriamali pia wanakuja hapa kwa ajili ya kujipatia kipato, sio tu kwa ajili ya kusherehekea, ila nao pia wanaingiza mtonyo. Ni aje?
Aseni shwari babu, vipi?
Yente.
Yente mani.
Mani, leo ni Christmas.
Yeah.
Tofauti ya biashara ya siku zote na Christmas ikoje?
Hii ya leo naona kwanza, yani kuanzia Krismasi biashara naona ni safi kabisa kamanda. Nashukuru Mungu tunaishi hivyo hivyo bosi.
Kawaida wewe unauziaga wapi hivi vitu vyako?
Makumbusho.
Kwa nini umeamua kuja hapa? Ni kwamba hapa kuna kuwa na hela nyingi na mzigo unaenda mwingi, ama
Yaani hapa baada nilipokuja huko nichanganyikie, watu ni wengi na najua hapa nitapata kidogo angalau riziki, nashukuru Mungu.
mzigo wenyewe?
Wenyewe baba huyo.
Basi nami nionje nione nini ile kwanza, sio kuonja, ni ile nijue mzigo kama ni wenyewe.
Ni safi tu, ni wewe hapo unaweza ukachoma na ukaonja.
Fanya mafekechi hapa nile bwana. Kama nilivyokuambia bwana, mimi nataka nini? Mimi nataka supu. Mimi nataka supu. Mimi nataka supu ya pweza, sio hivi.
Nataka sukura pweza.
Nataka supu. Kama nilivyokuambia bwana, wajasiriamali wanaingiza kipato pia kupitia sikukuu. Wanakuja hapa, unajua watu ni wengi, kwa hiyo hata mauzo nadhani yanakuwa ni makubwa sana. Yanaweza hiyo inatosha mzee wangu. Wanaweza pia kujikwamua kutoka kwenye hali tete na wakaingiza kipato na mzunguko wa pesa Tanzania ukaongezeka, na wao wakaweza kuwasaidia familia yao na familia nayo ikavimba sikukuu hii kwa kazi yao. Bwana ndugu yangu perfect. Mimi nakunywa supu ya pweza, wewe umekunywa nini? Vitu vyenyewe viko Coco hapa. Kama nilivyokuambia, hii ni Global TV Online, usitoke kwa sababu this is the place to get entertainment. Unajua ukipata entertainment hata akili yako kama imechoka unakuwa flexible. As how I am. Niko na vibe ya kutosha kwa sababu nasherehekea birthday ya Yesu. Kama nao umezaliwa na Yesu, shout out to you. Kwa hapa ni aje mzee?
Poa.
Uko poa?
Fresh.
Kama ulichukua mzigo wa bei gani hivi leo asubuhi?
Leo kama mzigo wa 100,000 hivi.
Mzigo 100,000 ambao unategemea mzigo huo ukupe kama shilingi ngapi?
Huu ukiuza kama 200,000 ukiuza wote.
Unapata 200,000.
Yeah.
Kwa faida laki.
Laki. Yeah.
Na unahakikisha kwamba mzigo leo unakata au mpaka sikukuu ya kesho?
Ah, nahisi sikukuu ya kesho kwa sababu leo mzigo wenyewe bado slow sana, naenda taratibu.
Siku za kawaida unachukuaga mzigo wa bei gani kama hamna sikukuu?
Ah, hizi na kwa sikukuu tu, siku za kawaida napiga issue nyingine.
Kwa wewe unategemea ikifika sikukuu wewe ndio unapata kipato na familia iweze kujidai huko.
Hapana, siku za kawaida unapiga mzigo, biashara za kawaida na sikukuu kuna biashara zake pia.
Basi mimi naomba nikuungishe leo ili nimchukulie kijana wangu ama nipatie basi.
Ah, poa.
Bwana, kama nilivyokuambia ni vitu vidogo sana ambavyo vinawafanya watoto wanafurahi, lakini Mnyamwezi hapa anaingiza kipato naye anajikomoa kimaisha. Buku eh? Buku mwanangu kibingwa kilosa yona. Safi, kula hii hapa mwanangu. Kinyamwezi au sio? Bwana, hii ni Global TV kama nilivyokuambia, tuna ongea na watu tofauti, sio lazima wafanye biashara, hata watu waliokuja kupiga vibe, kula vibe ya kutosha. Mimi nimeshamchukulia mwanangu, na wewe fanya kama unamchukulia mwanao. Oya mzee baba ni aje?
Wakamaka gudi gudi.
Udi. Mbona Coco mwanangu, lakini sio viwanja vile vyenye miziki mikali nini?
Au kwa kijanja, kwa kijanja.
Kwa kijanja sana. Au kwa sababu ni free mteremko.
Ah, ni free ndio, lakini ndio hivyo, of course kumechangamka, kuko vizuri.
Christmas ya mwaka 2020 ikoje tofauti na Christmas nyingine?
Ah, of course Christmas hii kwa upande wangu mimi, of course ni ya kipekee kwa sababu ni kitambo kidogo sijaingia maeneo kama haya.
Kama muda gani hivi?
Ah, almost kama miezi 6 hivi.
Uko na bebe uko mwenyewe?
Ah, of course niko naye lakini nimemwacha maeneo.
Au sio?
Eh.
Kula bata mwanangu.
Nakubali, nakubali.
Bwana, kama nilivyokuambia watu wanakula bata, wana enjoy kama mimi mwenyewe na enjoy vile vile. Upepo sijaupata muda mrefu mzee baba. Au perfect ndugu yangu man behind the camera, unaniambiaje huko mzee wangu? Mpepo ni wakishua, vibe ni kama lote, vibe kama la Bukujelo hivi, na mimi nazidi kuenjoy na wewe basi. Tuna kesho, tuna kesho kutwa, vyote unaweza kuvipata hapa, lakini sio watoto tu, hadi wamama wanaleta watoto wao. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, umependeza lakini.
Asante.
Kwa nini unaamua kuwaleta watoto Coco na sio kuwapeleka sehemu nyingine au kukaa nyumbani?
Huku kuzuri zaidi na ni karibu na nyumbani kwetu.
Okay. Unawaambiaje wazazi labda ambao sikukuu wao wanapenda kukaa ndani na sio kutoka nje na watoto wao?
Ukitaka kuja bichi uje na mtoto wako, usimwache aje peke yake.
Okay.
Kwa sababu watoto wanapotea, sio vizuri.
Umekuja kama na watoto wangapi?
Mimi niko na mmoja, huyu ni wa rafiki yangu, tuko wote.
Watakie basi heri ya Christmas watazamaji wengine.
Asante.
Bana, hii ni Global, kama nilivyokuambia tuko Huyu ni samaki ndugu yangu, mdogo wako ndo kachukuliwa hii sasa. Oya, hii ni Global TV, endelea kukaa na sisi kwa ajili ya update nyingi. Tuko na watu tofauti and everybody ana vibe yake, sio kwamba wewe uweze kuwa na vibe kama wengine. Kuna wengine wamekuja na stress, lakini sijui kwa nini dada akashika kichwa wakati ni sikukuu. Mambo, uko poa kabisa.
Poa vipi? Niko poa.
Mandhari ya Coco unaionaje?
Iko poa tu.
Mbona umeshika tama wakati leo ni sikukuu?
Ah, sijua sisi kidogo nitakuwa na mwaza shemeji yako.
Unamwaza shemeji. Jamani. Sasa kama sehemu kama hizo ukianza kumwaza shemeji ukaanza kufikiria matatizo, leo hajaacha 200, kesho kanipiga ngumi, si unalia mwenyewe?
Hamna kawaida.
Mwambie basi kitu shemeji huko ambaye unamwaza sasa hivi.
I miss you mume.
Imeisha hiyo. Jamani, mimi ni nani tena nibishe kama mume mtu kashamisiwa? Are you there baby? I'm single by the way. Ndugu yangu mi by the way I'm single. Baby, kwa hiyo nifikirie ndugu zangu viewers, mnifikirie labda mimi naweza kuingia kwenye ufalme wa mahusiano. Kama nilivyokuambia, Coco it's a beautiful place, na sio kwamba ni watoto tu ambao wana enjoy, hata wamama wana mama, hiyo pipi unaitendea haki. Uko poa kabisa.
Niko poa.
Una enjoy vipi mazingira ya Coco?
Ah, nimefurahi sana leo kwa siku ya leo.
Nchi za wenzetu sasa hivi wana corona na inawatesa, wanakaa ndani. Kwa hata Christmas wako ndani. Tanzania tumebarikiwa, hatuna corona, tuko hivi. Unawashauri nini au unawaambia nini ambao watu wanaoteseka sasa hivi mpaka sasa hivi na corona?
Ah, kwa kweli kama bado wanaendelea kuteseka, naomba tu kwa Mwenyezi Mungu wapone.
Unatokea wapi wewe?
Mimi natokea Mwananyamala,
Mwananyamala, wewe wa karibu karibu.
karibu karibu hapa.
Mwambie kitu mtu anayekutazama sasa hivi, iwe nyumbani, mtakie heri ya sikukuu bwana.
Hey, namtakia mamangu na wadogo zangu wote popote pale walipo Krismasi njema.
Imeisha hiyo. Anawatakia familia yake Christmas njema. Basi na mimi ni nani nisimtakie wa kwangu Christmas njema. I wish you a happy Christmas and a happy preparation and New Year. Jina langu ni Romy Jons. Tutaendelea kuongea na watu wengi, tutaendelea kula vibe na bata. Unaona dada kaka kinyonge, lakini mambo uko poa kabisa.
Poa. Yeah, niko.
We mzuri, umeolewa?
Asante. Hapana.
Mimi niko single. Hauna mchumba?
Sina.
Sikukuu yako ya leo ikoje?
Nzuri.
Umeingiza kama mtonyo wa bei gani hivi wiki kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu?
10,000 tu.
10,000 tu?
Yeah.
Aya. Pale cameraman wangu ananiambia atakuongezea 10,000 nyingine. Mwambie kitu.
Nitamshukuru.
Bana, kama nilivyokuambia tunaendelea ku have fun. Mwenyewe ni nani isiendelee ku have fun, eh? Mimi mwenyewe na enjoy vile vile kwa sababu it's a light place ku enjoy. It's a right place, light place. It's a right place ku enjoy na familia. Sio wakina mama tu, mpaka wakina baba pia wanakuja na watoto wao. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Christmas ile yako ya leo ikoje? Kwa nini umekuja Coco?
Vijana wameniambia kwamba niwalete. Mimi umri wangu wa kuja Coco ushapita. Shakujaga miaka mingi. Sasa hao ndo mabosi watarajiwa. Sasa usababishie.
Okay.
Ndio maana nimewaleta bwana.
Ukitoa hii sikukuu ya Coco, kuna nchi za wenzetu wanateseka. I mean, sikukuu ya Christmas mpaka nasema ya Coco. Sikukuu ya Christmas kuna nchi za wenzetu wanateseka sana na corona mpaka leo. Hawezi kupata vibe kama hii, kuunganika na watu kufly. Janga la corona kwako ulivyolisikia kwa mara ya kwanza, wewe lilikuwa affect kiasi gani kwamba lingekuja Tanzania na hizi sikukuu?
Ingekuwa vibaya sana kwa kweli. Sasa hivi tunafurahi, lakini wenzetu wako katika hali mbaya. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa hilo bwana.
Okay. Labda baba, unatokea sehemu gani yani?
Natokea Upanga.
Unatokea Upanga, ni hapa hapa. Basi watakie heri ya Christmas wale ambao hawajapata bahati ya kuja kusimama na kuweza kuenjoy leo. Wengine wako hospitalini, wengine wamelala vitandani. Waambie kitu ambao wanaweza kuangalia sasa hivi.
Shukuru kwa nafasi hiyo. Na muomba Mwenyezi Mungu awape kupona zaidi na siku moja waje furaha na kufanya furaha na sisi, ndio hilo kuu.
Una crew kama ya watu wangapi hivi baba?
Mimi kule yangu watu sita.
Watu sita. Kwa vizuri, wote ni wanao.
Wanangu na watoto wa shemeji zangu kwa hapa.
Okay. Haya baba, asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Bana, hii Global ipo kwa ajili yako pamoja na wananchi wote ambao wanaungana na sisi kuwatakia watu wengine heri ya Christmas na mwaka mpya. Kama ninavyokusihi siku zote, usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu kama Global TV Online, pamoja na kuweka notification ring. Lakini mind behind the camera anaitwa Perfect himself. Jina langu ni Romy Jons. I bought this for my daughter. She's having fun too. Merry Christmas to you, baby girl.